Harmonize imeonekana kuchimba na pesa. Hiyo ni baada ya kushindwa kutokea kwenye show ambayo ilikuwa imeandaliwa na DJ Chi, ambaye huyu ni promoter Nigeria ambaye anasimamia kampuni la DJ Chi Entertainment, ambapo Harmonize alitakiwa kwenda kupiga show Canada na hajatokea, na tayari advance alikuwa ishapokea, ambapo Harmonize alitakiwa kufanya tour hiyo huko nchini Canada na tour ilitakiwa kufanyika tarehe 7 na mpaka sasa muda ushapita tayari. DJ Chi amesema baada ya show ya Burundi, yeye ndiye aliandaa show ya Burundi. Walipanga pia wafanye show nyingine Canada, ambapo ni majiji matatu. Kwa wakampa advance kama dola 10,000 ambao ni takriban ya shilingi milioni 23 hivi. Walipomaliza show ya Burundi, akawa anamuuliza mbona huweki show ya Canada, yani kuposti posters. Akasema yeye pamoja na management wakamwambia kwamba bado ni mapema, kwa hiyo wataposti. Lakini alipokuwa Burundi kule kule akamwambia DJ Chi kwamba hautoweza tena kupiga show Canada. Lakini pia anataka kuongeza watu washikaji na nini, lakini DJ Chi akasema kwamba tayari isha process visa za watu 6. Kwa hiyo kama anataka kuongeza watu wengine basi afanye kwa hela zake. Ikabidi atafute mwanasheria ambapo anataka sasa DJ Chi alipwe advance ambayo tayari alikuwa ameshachukua Harmonize na alikuwa ameshachukua venue tayari kuna majiji matatu, kwamba wanadai kwamba kila mmoja ya sehemu ambapo alikuwa anatakiwa kufikia Harmonize ni dola 700,000. Kwa hiyo ni pesa nyingi. Na kwa hiyo sasa management walisema kwamba wana show nyingine ambayo watakiwa kufanya Marekani, kwamba hakujua kama tayari ameshachukua pesa kwa DJ Chi. Hii hayo ndo majibu ambayo management ilitoa kwa DJ Chi. Amepigiwa simu hata manager wakawa wamekaushiwa. Kwa hiyo yani kwamba simu hazikupokelewa. Basi kutokana na kutokupokea simu kwa Harmonize pamoja na management yake, promoter Nigeria yeye akataka wa compensate, yani waandalie show nyingine waweze kufanya kutokana na kile kiasi ambacho tayari kilikuwa kimeshatoka kama advance. So wakawa wamepanga wafanye show moja kule Guinea Bissau, ambapo tayari tarehe ilikuwa ishapangwa ambao ni Februari 18, 2023. Sasa akawa amempigia mwanasheria wake huku Tanzania ambaye anaitwa Jonathan, ambaye kushamchukua kwa ajili hiyo. Basi akamwambia atengeneze mkataba kwa ajili ya Harmonize kusaini hiyo show ya Guinea Bissau mwakani. Lakini akasema mpaka leo hajasaini, ni story, ni story, ni story. Kwa hiyo jamaa akachukia, kwa anamtaka Harmonize amlipe pesa yake. Mbaya zaidi ni kwamba alimpeleka mpaka mtu mwingine Bissau kwa ajili ya kutafuta ukumbi, kwa kuwa Harmonize alikuwa hajasaini mkataba, akamwambia tu arudi, kwa kuwa ni kama wangepoteza pesa tena, kama ambavyo venue za Canada zilipotea. Kwa hiyo kwa sasa mkataba hajasaini na pesa zake hajarudishiwa. Kwa hiyo mpaka sasa inasemekana amemblock, na mwisho wa siku sasa ameamua azungumze na vyombo vya habari. Kwa hiyo hatua ya kwanza anachokifanya ni kwamba anaenda kwenye media kutoa malalamiko yake, kutoa malalamiko haya na kusema anatakiwa alipwe pesa zake hiyo dola 10,000, na mpaka sasa hajapata pesa yake na management haipokei pesa na Harmonize tayari ameshamblock. Amesema ameshafanya shows na watu wengi kama Diamond na Alikiba, lakini hao wote hawajawahi kufanya kitu kama hiki, lakini anashangaa kwa nini Harmonize anafanya kitu kama hiki. Kwa hiyo amekasirika sana mpaka anataka kulipwa pesa yake. Kifupi tu yani ni kwamba yeye anachotakiwa kufanya Harmonize ni kumlipa pesa huyu promoter ambaye tayari walikuwa wameshakubaliana, lakini ameenda kinyume na makubaliano na amepewa pia ofa ya kucompensate pengine shows ambazo hakufanya basi afanye msimu ujao, lakini mpaka sasa Harmonize kamblock. Hii ni EMP Digital. Kwa ajili ya info zaidi usisahau kusubscribe.